Hello, karibu sana Kitenge Updates, na hii ni Kitenge TV, sehemu ambayo unapata taarifa na matukio yote ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa weledi wenye hadhi ya kimataifa na vile ambavyo unatamani kusikia ama kuona kupitia kiganja chako. Leo Novemba 23 mwaka 2022, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limetoa chapisho kuihusu klabu ya Simba. Nini hicho ambacho kimezungumzwa kwa mashabiki wa Simba? Huenda hii ikawa ni taarifa mbaya miongoni mwa taarifa ambazo wao wanatarajia kuzisikia kuelekea mchezo wa hatua ya makundi wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ambao utapigwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Moja kwa moja nikupeleke kwenye chapisho husika kukufahamisha nini ambacho shirikisho imeandika kwenye chapisho hilo. Inaanza kwa kusema klabu ya ligi kuu ya NBC Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa ni anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ilipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inaikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Main point ya chapisho hili iko hapa kwenye paragraph ya 4, inasema kwamba wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. Hivyo kwa taarifa ambayo imetoka hivi punde rasmi, klabu ya Simba imefungiwa kufanya usajili ama uhamisho wa wachezaji nje ya mipaka ya Tanzania na ndani pia ya Tanzania mpaka ambapo watalipa kiasi cha pesa kinachotakiwa na Teungueth Sport kutoka Senegal kutokana na mauzo ya mchezaji Pape Ousmane Sakho. Wakati ambapo Simba wanafanya biashara na Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa kumuuza Sakho, kuna kiasi cha pesa ambacho kilitakiwa kiende kwenye klabu ya Teungueth Sport ikiwa ni sehemu ya mkataba wa Teungueth na Simba kupata kiasi kadhaa cha pesa ama asilimia kadhaa pindi ambapo Sakho atauzwa kutoka Simba na kuelekea timu nyingine. Simba hawakufanya hivyo ndani ya siku 45 kama ambavyo FIFA walivyoainisha baada ya Teungueth kupeleka malalamiko yao, na adhabu yao ni kufungiwa ama wamefungiwa kusajili wachezaji ndani na nje ya mipaka ya Tanzania mpaka pale ambapo watalipa kiasi hicho cha pesa. Kwako mwana michezo na mdau wa Simba, utuandikia maoni yako hapo kupitia Kitenge TV. Kipi ambacho unaona Simba watakiwa kufanya kwa hivi sasa? Ikiwa pia wako mbioni kwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas, na pia dirisha dogo la usajili ikiwa haliko mbali sana, tukikaribia karibia Januari, kwa ajili ya kuhakikisha timu yao wanaiongezea nguvu na kufanya usajili wa wachezaji ili kuwa na kikosi bora zaidi na zaidi. Naitwa Diego, hii ni Kitenge Updates na hii ni Kitenge TV. Asante sana ulionisikiliza mwanzo mpaka hivi ambapo nakwenda kutamatisha. Kwa heri.